Tuko na Bishop Israel, ni mmoja wa watu ambao wanatabiri vitu ambazo wamekuwa wakitabiri hapa nchini Kenya, 100% huwa zinakuwa ni ukweli kabisa. Leo tumepata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza na yeye ili tuweze kutuelezea mwanga wa Kenya sasa hivi unaelekea wapi. Karibu sana Bishop Israel.
Asante sana.
Mwaka umeonaje kwanza?
Mwaka huu kama kuna mwaka ambao umekuwa ni mwaka ambao umewachanganya Wakenya ni mwaka huu kwa sababu na nani, unajua tunaye rais, unajua naye alikuwa prophet, alikuwa ni nabii.
Yes. Yes, yes.
Alikuwa ni nabii wa nchi kitambo, na yeye naona kwamba alikuwa karibu na Mungu sana. Hata akili alikuwa naona analia machozi ya kweli, nasema hapa Mungu ameguza rais.
Yes.
Lakini unajua sasa alipoingia kwa urais aligeuka akakuwa fake prophet, akawa anatabiri mambo ambayo hayatimii, anatabiri mambo ya uongo.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hivyo alikuwa sasa, alipoingiwa aliingiwa na roho ya nini? Aliingiwa na yule nabii ambaye baada ya kuingia katika uongozi aligeuka, baada ya kuwa nabii wa Mungu akakuwa diviner. Unajua diviner ni wale ambao wanatabiri mambo ambayo ni ya uongo, mambo ambayo ni ya kupotosha.
Mm. Yes.
So tunaona alianza kutabiri uongo huu kwa miezi 6 nitakuwa nimetengeneza hii barabara, miezi 6 inaisha, kwa miezi 6 nitakuwa nimefanya hivi, miezi 6 inaisha, kwa miezi 6 nitakuwa nafanya hivi.
Yes. Mm.
Kwa hivyo alibaki akawa Mr. 6, Mr. 66.
6 6.
Mr. 66.
Yeah.
So unajua once unapoprove wewe ni false prophet, watu wanaanza kukutoroka. Kwa sababu nao wanasema huyu si nabii tulitarajia mwenye atupeleka Kanani ambaye anatuambia njia ya Kanani inakaa hivi.
Yeah.
So walianza kukaa mbali na yeye.
Mm.
Maana waliona huyu
Mm.
ni nabii ule wanasema kwa Kikuyu wanasema munabii wa mafefe.
Eh. Mimi kuna kitu moja waga naelewa. Ukiona baba lazima utapata kwamba kuna mtu ambaye analea, na tukiingia kwenye history ya Raila Odinga, kuna kijana ambaye alikuwa anamlea kila siku anamkuza, namzungumzia Sifuna. Saa hii Sifuna macho yote iko kwa Sifuna. Kwanza unahisi ni kwa nini?
Unajua Sifuna alikuwa anaangaliwa na baba kuwa kiongozi wa kesho, na kile ambacho nitaambia watu, Sifuna alikuja kutimiza kile baba alianzisha. Kile alianzisha atakayetimiza ni nani? Ni Sifuna. Unajua Sifuna hangeweza kufika nani, Raila hangeweza kufika Kanani. Ni kama Musa. Musa hakufika Kanani kwa sababu jambo la kwanza alivunja sheria.
Yeah.
Na naona sasa sheria ambayo Raila alivunja ni ile ambapo Biblia inasema kwamba heshimu baba yako na mama yako, miaka yako ifanye nini?
Yes. Iongezeke.
Iongezeke.
Yeah.
Lakini jambo la kwanza hakuheshimu baba yake.
Mm.
Alipokosa kuheshimu baba yake, basi miaka yake ya kufika Kanani ikafanya nini?
Gotcha.
Ikapungua.
Mm.
Hakufika Kanani. So na alipokosa kufika Kanani, Mungu alimuinua mtu anaitwa Joshua. Joshua ndiye alipeleka wapi watu Kanani.
Yes. Mm.
Na tunaona Joshua wa saizi sio mwingine ni Sifuna.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wanasema, oh, Sifuna hana pesa. Oh, Sifuna sijui hana nini.
Mm.
Oh, Sifuna hajakomaa kwa siasa. Lakini kuna kitu mwanaambia tu kulingana na Biblia. Daudi ni wapi kwingine alikuwa ameongoza, amekuwa president, amekuwa mfalme?
Mm.
Hakuna.
Mm.
Daudi alikuwa tu na sifa moja ya kuchunga kondoo peke yake. Ya kuchunga kondoo peke yake.
Kondoo. Mm.
Na ile vita alikuwa pigana nayo ni ya kupigana na hao wanyama kama simba na dubu wenye wanavamia nini? Kondoo. Na kawaida tu kama ukiwa mchungaji wa kondoo kama wa Masai, Masai hawezi ruhusu simba kule nini? Hawezi ruhusu simba kule mbuzi.
Mm.
Lazima atajua venye atadili naye. So hiyo ndio ujuzi Daudi alikuwa nayo. Kwa mambo mengine ya kuongoza watu walikuwa hajui, alikuwa anajua kuongoza wanyama peke yake. Lakini Mungu akamtoa kutoka kuongoza wanyama, akamleta kuongoza wanadamu. So Sifuna ndio haya mambo yote, qualifications zote anaweza kuwa hana, Lakini kuna kitu kimoja ambacho Sifuna alipata, favor, kibali. Na mtu anapopata kibali kutoka kwa Mungu inamaanisha hata wanadamu wote atapata kibali kwao. Na kuna tofauti ya mtu aliye na kibali cha Mungu na mtu ambaye anatumia pesa ama tajiri. Tajiri nafikiri Mungu wake ni pesa. Kwa sababu nakutana matajiri wengi utakuta kanisani, matajiri wengi unakuta kwa Sunday wamepaka magari zao maparo zile kubwa kubwa wapi? Nje ya bar. Lakini maskini wengi unakutaga ndio wanajaza makanisa. Na utakuta hata magari zenye ziko hapo tu ni watu ambao wamebarikiwa wakiwa kanisani.
Kanisani.
Na mtu akibarikiwa akiwa kanisani hawezi toka. Kwa sababu hizo ni baraka za Mungu. Lakini wengi, na tunakutaka Biblia inasema ni vigumu sana tajiri. Ni heri ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kupata ufalme wa mbinguni.
Mbinguni, yeah.
So namba kubwa wale matajiri wanaumwa sana na hili jambo la Sifuna kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kwa sababu wanaona mtoto masikini anapeleka watu. Hana pesa za kuhonga, za kupata kuhonga watu. Hana pesa za kununua wapiga kura.
Yes.
Lakini kuna kitu nitawaambia saizi. Pesa, mabilionea saizi pesa hazitawasaidia. Katika kizazi hiki watu hawaangalii pesa. Katika kizazi hiki watu wanaangalia ni nani ambaye atatusaidia, ni nani ambaye atafanya nchi yetu kabisa iwe na demokrasia. Kwa sababu kizazi ambacho tunachoendelea sasa, tunachoangazia sasa ni kizazi ambacho kinatafuta kitu kinaitwa demokrasia na haki. Si mambo ati ya wapatiwe tumbo washibe walale, hapana. Kila mtu anataka kuangalia future yake kesho itakuwa namna gani. Kwa hiyo utawaletea pesa, watakula, watakula, lakini dakika ya mwisho watachagua mtu ambaye wanaona atawasaidia kusonga mbele. So saa hizi pesa zitamwagwa, billions zitamwagwa kwa watu, watakula hizo pesa. Na baada ya kukula hizo pesa hawatachagua nini? Hawatachagua yule mtu ambaye amewamwagia pesa. So watu watamwaga mapesa mingi sana. Nimeona watu kama kina Didmus Barasa. Didmus Barasa juzi baada ya Sifuna kuwa huko, yeye alienda huko na pesa, mabunda ya pesa alikuwa anatumia watu, pangeni laini, pangeni laini, pangeni laini, pangeni, anawatumia pesa. Lakini baada ya kuwapatia pesa, akitoka pale wanaanza kuimba one term Sifuna, one term, sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo saa hizi watu watamwaga pesa lakini watachaguliwa. Mfano election hii ishara ilikuwa ni Ol Kalou ambao walimwaga 14 billion Ol Kalou. 14 billion, watu wamepelekewa mattress, wamepelekewa gas, wamepelekewa nini mpaka boat. Mpaka train walipelekewa Ol Kalou train.
Yeah? Stima.
Stima wakapelekewa. Lakini hiyo yote walichukua. Na baada ya hivyo walivotia mtu mwenye hana kitu, mwenye wanataka.
Yeah.
Na hivyo ndivyo Kenya itakuwa wakati wa uchaguzi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa. Mwenye atamwaga pesa si mwenye ataingia, lakini mwenye watu watapenda, huyu ndiye atakayeingia. Na muelewe, raundi hii inategemea kama uko na kibali cha Mungu. Kwa sababu uongozi wa sasa ni Mungu ameuandaa, si mwanadamu, ni Mungu ameuandaa. Kwa hivyo aliye na kibali cha Mungu ndiye ataingia mahali pale. Wabunge walio na kibali cha Mungu ndio wataingia katika ubunge. Maana yake tumeona wengi kipindi ambacho kimepita wameingia kwa sababu ya damu ya watu, ama wameingia kulingana na pesa ambazo wako nazo. Sasa hizi pesa hazitasaidia watu, watu watamwaga pesa, lakini wale ambao wana kibali cha Mungu ndio watakaoingia katika uongozi ujao. Sababu Mungu anaandaa utawala ujao, uwe utawala uko na utukufu. Uwe utawala ambao hakutakuweko na hongo. Kiongozi mwenye ataingia hapo hata mwaga damu ya watu, mikono yake haitakuwa na damu. Hapana, atakuwa yuko mahali pale kwa minajili ya watu. Na kama watu nasema kiongozi nani Sifuna hatakuwa rais, lakini nataka niwaambie kama kuna rais anaweza kuwa mzuri Kenya ni Sifuna. Sitaki kuambia kwamba saizi, lakini mimi najua Siwezi nikuwatabia nikwambie next uchaguzi atakuwa rais, lakini mimi najua Sifuna anaandaliwa na Mungu kuwa rais wa Kenya. Sifuna anaandaliwa na Mungu kuwa rais wa Kenya.
Okay. Wow. Jana kuna kauli ambayo Kalonzo Musyoka aliweza kuitoa, na moja ya kauli ni kusema kwamba Gachagua akijaribu kuungana na rais watu wataacha kumwamini tena, lakini vile vile vitu vitaharibika sana. Na unahisi kwa nini aliweza kuzungumza hiyo? Kwani kuna hisia kwamba Gachagua anaweza enda huo upande mwingine na wakaweza kuwa na kuna kitu kinafanyika?
Wanasiasa, elewa kitu kimoja. Wanasiasa, namba kubwa ya wanasiasa. Elewa siasa hii, yule mtu alimweka rais kwenye kiti alikuwa ni Rigathi Gachagua. Ndiye aliweka, ni kama alichukua rais akamwekelea kwa kiti pa.
Yeah?
Unasikia?
Yeah.
Kwa hivyo Gachagua ndiye aliwekelea rais wapi? Kwenye kiti. Kwa hivyo kumuondoa Gachagua ni kama sasa kuondoa uongozi kutoka kwako. Na mimi nakwambia hawakuwa hapo hivyo ati kwa sababu walikuwa na upendo wa kufanya Kenya iendelee. Lakini nawaambia saizi Gachagua ni mzuri kwa sababu at least anawaambia watu ubaya wa nani? Wa rais.
Rais.
Lakini hawa watu wakiwa wawili walikuwa ni kama mashetani wawili wamekalia wapi? Kwenye kiti cha enzi. Kwa sababu nia yao ilikuwa ni ya kugandamiza Kenya. Na walipoingia hapo, kitu kenye walifanya ya kwanza ni kuingia kwa treasury, wakagawana nini pesa zenye ziko wapi? Kwa treasury. Wakagawana 50-50. So shida ambayo ilifika mahali ni ya kwamba sasa ikawa rais sasa akaona sasa hii mtu mimi ni rais, itakuwaje kila kitu tunafanya hapa tunagawana 50-50?
Oh, yeah.
Itakuwaje kila kitu tunafanya tunagawana 50-50? So rais naye alikuwa anataka kula peke yake.
Yake.
Ya rais alikuwa anataka sasa ikiwa ni kitu hapo rais akule 80, Gachagua akule mbao 20. Gachagua naye akamwambia hii serikali unayoona sasa ni ya shareholder.
Hold on.
Wewe ujue kwamba chochote kinachopatikana hapo tutagawana katika basi.
Katikati.
Wakamtafutia makosa. Na ndipo posa unakuta kwamba watu wengi sana walilipwa pesa.
Oh, hizo ma 10 million.
Kila mtu nafikiri kila mtu pale kwenda kutoa Gachagua alikuwa anawekewa 10 million. 10 million kwenda kuvote out Gachagua. Kwa hivyo hata kama ni mondo wa nyumba na 10 milioni imeingia, nasema wewe yale kwa mondo wa nyumba, lakini pesa kwanza. Hiyo ndio tuongelea nyumbani.
Na ambao walikataa ni kumaanisha walikuwa loyal sana kwa Gachagua.
Yeah, wenye walikataa ndio ako nao saa hizi.
Na ndio wako nao sahi.
Waliokataa. Hata kuna wengine walikula, lakini saa hizi wamerudi upande wa Gachagua.
Yeah.
Unaona vile kukataa 10 milioni ni rahisi?
Ah, si rahisi.
Si rahisi. Kwa hivyo hao cash cash hiyo pesa.
Unapewa hapo cash cash.
So hao wabunge wote kila mtu 10 milioni iliingia wapi? Kwa akaunti yake. Ili kuvote out. Kuna kitu kilitoka kitu mzuri pale kwa bunge, lakini ile nyumba tunayoona pale sio ile pesa yenye tulitoka pale, hapana. Kwa sababu unajua nani alionyesha nyumba ya 2 million.
Yes, Salasya.
Nani Sifuna. Na ile pesa ilitoka kwa bunge ilikuwa ni 10 million.
Milioni.
Kwa hivyo unaona kwamba angekuwa at least na nyumba mzuri. So wanasiasa hakuna permanent enemies. So Gachagua kukiwa na deal wakae na nani anaitwa Mr. Ruto, wakae pamoja na waweke deal, si kitu ngumu Gachagua kuingia kwa nini? Kuingia kwa serikali, kwa sababu Gachagua nia yake ni nini? Ni pesa. Nia ya Gachagua si uzalendo. Nia ya Gachagua hana nini? Hana haja na maisha ya Kenya. Hapana.
Eh?
Na kama wacha niwaambie saizi. Saizi ndio napenda, saizi napenda Gachagua saizi kwa sababu ya jambo la kwanza anatoa siri zote. Lakini kama kukihappen Gachagua aingie kwa urahisi, kama kunaweza kuwa ni the worst president ever, worst president hata kushinda Hitler, atakuwa ni Gachagua.
Yeah.
Gachagua akiingia hiyo kiti hatajua Mkikuyu ni nani. Vile ambavyo unavyoona rais yuko mahali pale, hajali wa Kalenjin, hajali wa Kipsigis, Huko kwao hata maendeleo hakuna, huko kwao hata barabara hakuna, huko kwao hata nini, hata zile mbolea za kulima hashughuliki nazo, kwa sababu by the way saizi hata unakuta hata mbolea saizi ni 6000.
Yeah.
Wacha ile 25,000, 25,500. Hii ilikuwa tu ni kuimba, alikuwa anaimba wimbo, na hiyo inakuja tu kwa cereal board, inapatiwa wale matajiri wale close kwa nani? Kwa rais. Wanapatiwa, wanachukua hiyo mbolea, wanaanza kuuzia watu 6000. So hakuna kitu ambacho kinaendelea. So hata Wakalenjin saizi hawajasaidika. Ndio nakwambia Gachagua akiingia hapo kuwa rais, take my word, mimi naongea kama nabii. Gachagua akiingia hapo kuwa rais, kunaweza kuwa na the worst, anaweza kuwa the worst president ever. Kwa sababu Gachagua atawanyang'anya mashamba, atawanyang'anya kile kitu, hata ukicheza hata bibi yako atakunyang'anya. The worst president ever. So Gachagua kuwa opposition ni sawa. Kuwa opposition atasema kitu na kifanye.
Yeah.
Kwa sababu Gachagua sasa opposition anachukua nafasi ya nani? Ya Raila. Kwa sababu saizi Gachagua anaweza patia watu off. Anaweza sema kesho watu wasiende kazi na wasiende.
Yeah.
Yes.
Gachagua.
Gachagua anaweza sema kesho watu wasiende kazi na wataenda. Kwa sababu sasa kama kuna mtu powerful opposition leader sasa ni Gachagua. So anaweza kumake kuwa opposition leader mzuri sana. Lakini kuwa president, Wakenya wanaweza lia. Wanaweza lia. Ukute watu wanaekelea mikono hapo wakisema Ngai witũ ũyũ watu twaigire bũrũri-inĩ ũyũ.
Eh?
Kwa hivyo anaweza kuwa the worst president. Lakini kile ambacho nafikiri hata yeye mwenyewe anaona kuingia katika unini, akiingia katika kienda kujoin Ruto, Wakenya pia watamuondokea.
Ni kweli, ni kweli.
Watamuondokea. So ni kitu ambacho hawezi, anapiga mahesabu anaona hapa nikifanya nitakuwa ninaingia katika moto.
Ni kweli. Kuna Kalonzo, Sifuna na Matiang'i. Hao ndio watatu. Sasa nani atakuwa president? Nani atakuwa vice president? Juu nimeona kuna mtu alikuwa anasema hapana, sasa tunataka president atoke Nyanza. Vitu vingi vimekuwa vikifanyika.
Saizi ukiuliza Wakenya wanataka nini, nitakwambia Wakenya saizi wanataka Sifuna. Kama ni sauti ya Wakenya wanataka Sifuna.
Sifuna.
Lakini hao watu wakikaa pamoja kama viongozi Matiang'i, Rigathi, Kalonzo, watachagua Kalonzo kuwa kama president wa Kenya, Sifuna akwe vice president.
Kalonzo, yeah. West.
Sasa hiyo ni mapenzi ya hao viongozi. Lakini mapenzi ya Wakenya wakisema Wakenya wachague one by one, watachagua Sifuna. Sasa shida ni kwamba wakichagua Sifuna, wakisema sasa nini, Sifuna akienda kivyake hawezi win kwa sababu Gachagua atamnyima kura, atasema Wakikuyu wasivotie Sifuna. Naye Kalonzo ataambia Wakamba wasivotie Sifuna. Naye Matiang'i ataambia Wakisii wasivotie Sifuna.
Yeah.
Unanielewa? Lakini iwapo sasa nikuwe kwenye mizani hapo, the will of Kenyans ni Sifuna, lakini will ya wanasiasa ni Kalonzo.
Ndio sasa Sifuna akuzwe kidogo pale.
Yeah, ndio sababu.
Maanake wanasema Kalonzo ana experience.
Yes.
Kwa hiyo nani akiingia rais inaonekana ni mtoto mdogo sana.
Yes. Hivyo ndivyo ilivyo.
Wow.
That is how it is.
Haya, tukiendelea kwenye swali lingine. Nimeona saa hii kuna sitofahamu ya Ruto, na jana watu walikuwa wanahisi kwamba ile kauli atatoa ni kwamba kuna atatoa ma CS ambao ni wa Kikuyu, manake nasema Kikuyu hakuna kura, nataka Wajaluo, nataka hizi kabila zingine. Unahisi ma CS watatolewa?
Ruto sasa hizi unajua ameweka kwenye mizani, kwenye mtego. Ruto akijaribu kutoa ma CS wa Kikuyu ataonekana ni mkabila. Watu watasema yeye ni mkabila. Kwa hivyo ni kitu ambayo anakaa chini anawaza na kuwazua. Unaona hapa nikitoa Mkikuyu nitaweka nani? So ni kitu ambayo anawaza na kuwazua. Lakini wacha niambie kama jambo la kwanza, katika sehemu ya Central Province Ruto anajua amelose.
So kuendelea na Kindiki ni 50-50. Kindiki kuondolewa pale ni rahisi sana. Ni rahisi awekwe mtu mwingine.
Yes.
Na watu ambao wako targeted hapo sana ni watu wawili, Kalonzo na mtu mmoja kutoka Western Province. Na unajua Kalonzo akiingia pale, jua kwamba Kalonzo ataenda peke yake. Ataenda na kura kidogo tu, haitafika 1 million. Na mtu kama Oparanya. Oparanya akienda mahali pale, anaenda yeye na bibi yake na watoto. Kwa sababu Oparanya saizi hana say yoyote Western Province. Say ya Western Province sasa imeenda na mtu anaitwa Sifuna. Sifuna ndiye determine nani atasimama. Na Sifuna mwenye atapoint Western atasimama, hatachaguliwa. Sifuna akisema tusichague mtu fulani, hatachaguliwa. Kwa sababu kibali cha Western sasa kinaenda kwa mtu anaitwa Sifuna. Yule kingpin ambaye sasa anaandaliwa Western saizi ni mtu anaitwa Sifuna.
Nimeona watu wanasema bishana kwenye kiti cha urais.
Jimmy Wanjigi.
Unadhani ana nafasi bado?
Jimmy Wanjigi kitu kinamsumbua ni pesa. Unajua matajiri wanakuwa na shida.
Jimmy Wanjigi hana pesa.
Matajiri kitu kinasumbua tu ni pesa. Ni wapi hizi pesa atapeana kabla hajakufa? Kwa sababu hata akifa hizo pesa zingine zitaozea wapi? Zingine zitakuliwa na watu. So Jimmy Wanjigi ile joto inamsumbua ni ya pesa, si ya uongozi, ni ya pesa. Kwa hivyo anataka pia haya kuonyesha kwamba yeye ana sauti. Na sauti ya Wanjigi si kitu kingine, ni pesa, kuna kitu kingine. Wanjigi si mwanasiasa. Wanjigi tu ni pesa, kwa sababu unakuta nyakati ile ya nani, wakati wa Kibaki, Wanjigi ndiye alikuwa anapatiwa almost tenda karibu zote nchi ya Kenya.
Yeah.
Lakini wakati Uhuru waliingia na Ruto, Ruto alinyang'anya Wanjigi tenders. Tenda ya nini SGR, wa Ruto ndio alikuwa na supply kila kitu. Vitu zile kubwa kubwa za mafuta Ruto ndio alikuwa na supply. Kwa hivyo Wanjigi nafikiri labda kile kinamsukumbua ni pesa. Ni joto yake ya pesa, si uongozi. Kwa maana uongozi hana.
Yeah. Nabii, unajua ni mtu ambaye unatabiri. Na bibi, ningetaka useme jambo lako la mwisho tukimalizia, lakini vile vile wewe ni mtu ambaye unasaidia watu wengi sana hapa nchini Kenya.
Yes.
Maybe namba zako na vitu kama hivyo.
Sasa kuna kitu ambacho nataka niambie Wakenya. Wakenya, Mungu amewapa mkombozi. Na huyu mkombozi tayari ameandaliwa na Mungu. Fungueni macho yenu. Msivotie mtu kwa sababu ya experience. Watu walio na experience, wakina Rais Ruto ni mtu alikuwa na experience kubwa sana.
Yeah.
Lakini alipoingia pale aliingia kama mfanyabiashara.
Ni kweli.
So Ruto, naona Rais Ruto angeuza mpaka angepata hata mtu wa kununua Kenya angemuuzia na atoke aende. Kwa sababu aliingia hapo kama mfanyabiashara. So mnapoangalia umaarufu wa nini wa mtu kisiasa, lakini angalia mtu ambaye atafanya nchi ya Kenya isonge mbele. Unapoangalia mtu kama Obama, Obama alikuwa senator na ni wa muhula mmoja.
Kweli.
Na ametoka kwa senator akaenda kwa kiti cha president na akashinda. Same thing kwa Sifuna, amekuwa senator na kutoka kwa senator pia anaweza ongoza.
Sifuna.
Na kama kuna rais anaweza kuwa mzuri katika nchi ya Kenya, ni rais, ni mtu anaitwa Edwin Sifuna. Wakenya tusitazame kwa misingi ya kikabila na kwa misingi ya kwamba nani mzoefu. Tukiangalia upande wa Kalonzo, Kalonzo nampenda, lakini naangalia miaka yote Kalonzo amekuwepo. Sehemu ya Ukambani imerudi chini sana. Sehemu ya Ukambani imerudi nyuma sana. Unaweza enda kilometers and kilometers bila lami.
Yeah.
Bila lami yoyote. At least kama kuna mtu amekuja kusaidia nini kidogo huko, wakati Ngilu alikuja na mtu anaitwa Alfred Mutua. Lakini Kalonzo hakuna kitu amesaidia Wakamba. Na Kalonzo ni mzuri.
Hata maji hakuna huko.
Hata maji mtu aliliweka maji huko ni Ngilu.
Nafikiri ingine uliweka maji huko mpaka hata wabunge wakaanza kulalamika, mbona ameweka Ukambani peke yake? Na sasa huko ndio sehemu ambazo ni jangwa, huko ndio ongeweka maji kwa wingi. So Kalonzo ni mtu wa kuunganisha watu, lakini si mtu wa maendeleo. Si mtu wa maendeleo. Mimi sisemi msimchague, lakini angalieni mtu mwenye anafanya Kenya iwe mahali pa kutamanika na watu wengi katika dunia mzima. So fungueni macho, na Mungu amewapatia kuna mtu ambaye amewapatia Joshua. Sasa nifungueni macho. Mimi nasema tukawa nabii, fungueni macho mjue Joshua ambaye mmepatiwa na Mungu ni nani, ambaye yuko tayari kuongoza nchi hii ya Kenya. Na kwa kumalizia hapo, labda unatazama ukiwa katika nchi yoyote, labda huelewi maisha yako namna gani, kwa sababu kuna watu wamenipigia simu, nipe pastor, mimi ni bishop, ama nipe apostle, niite bishop, niite pastor, niite brother. Mimi najua kwamba nasema kile Mungu ambaye amenisaidia kusema. Kuna watu wamenipigia simu na hawajielewi katika maisha yao, na mimi namwambia vile Mungu, mpango wa Mungu katika maisha yake, na wengi hata wamefurahia. Kuna wengine walikuwa hata misplaced. Unakuta mtu yuko Kenya anafaa kuwa Amerika, mwingine yuko nchi gani anafaa kuwa nchi gani. So nampa mwelekeo, na baada ya kumpa mwelekeo tukiomba, anakuwa allocated mahali ambapo Mungu anataka akue. So kuna wengi tumeomba nao pia wakiwa wagonjwa katika sehemu zote duniani na Mungu amewaponya. So na mimi nasema kwamba jambo la kwanza, mimi situmiagi vitambaa, situmiagi maji, na siko hapa kupiga wenye wanatumia vitambaa na maji, lakini hiyo ni yangu. Mimi Mungu aliniambia nisitumie hizo vitu, nitumie jina la Yesu na inatosha. Na hilo jina la Yesu liliniponya kutoka kwa wheelchair, na hivyo hivyo ndivyo ninavyotumika, hivyo nilivyo. Huko mahali popote ulimwenguni uko na shida ambayo inakusumbua, chukua nambari yangu ya simu nipigie popote ulipo. Hata ukipiga usikie kwamba sichukui, piga tena na tena, kwa sababu nahudumia watu wengi sana duniani hapa. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Yes.